Na Anjella, watu intro yako wanaipigaga hiyo Anjella.
Kone music wai.
Pendeza.
Ah, asante.
Mimi ningeomba ugeuze tuone hii style yako mpya hii. Hii imegharimu shilingi ngapi, Anjella?
Ah, ndugu yangu nisikudanganya hata sio bei.
Kama shilingi ngapi?
Ni bei tu ya kunyoa hapo hapo unatengeneza na naniliu na staili yenu basi. Kujitafuta.
Anjella ni mtu wapi?
Tabora.
Tutegemea coming home ya Anjella Tabora.
Yes, sana tu.
Okay. So muda wote inaweza ikatokea.
Muda wowote, mipango tukikaa sawa, fresh.
Sawa. Ibra leo amekuja kwenye coming home yake and of course watu wameitika kweli kweli. Uwanja umejaa and of course baadhi ya mashabiki wamedai kwamba hata kiingilio kingekuwa shilingi 20,000 wangejaa tu. Kwako wewe inakupa moyo gani kwa first born wa Konde Music Worldwide kama Ibra?
Ah, cha kwanza nilivyoona kwanza ilinisisimua, unajua. Sikutegemea jambo ambalo kila mmoja anatamani kujaza, unajua? Lakini sometimes ni ngumu. Lakini kama yeye ameweza, kiukweli nampa hongera zake.
Kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwenye show ya leo kupitia Ibra?
Bado najifunza.
Yani ukiangalia tu ile watu kujaza nini inakupa motivation gani?
Ah, hapa ndugu yangu ni kupambana kwa sababu kuandaa show napo sio kazi ya kitoto. Nimejionea, kwa hiyo hata mimi ya kwangu inaokuja kuna vitu nimejifunza kwamba natakiwa niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi ili niweze kulikamilisha hili jambo.
Okay. Sawa. Na Anjella, nakumbuka last time ulikuwa na ulitupa kionjo cha mapiano yako. Where mpaka nini? Sorry, lini natoka?
Katikati hapa mzigo uko njiani.
Ulituahidi kwamba Disemba utaisimamisha.
Mwezi wenyewe ndio unaisha. Next week nawaahidi.
Sawa.
Yes.
Pengine Anjella unazidi kufanya poa, umekaa kimya kidogo Anjella. And mashabiki wamekuwa kikumisi kidogo and of course tunafahamu muziki upinzani. Pengine ukaaji kimya wako kuna nini pengine?
Kuna vitu vizuri vinakuja. Yes, kuna unajua ukitaka kitu kiwe kizuri ni lazima maandalizi yawepo. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo tulikuwa tunayafanya kwa muda si mrefu, mashabiki zangu watanisikia tena.
Anjella unamisi tuzo kwa kiasi gani?
Ah, siwezi kusema na misi kwa sababu sijawahi kupokea. Lakini natamani siku na mimi wakati wangu ukifika nipokee. Yes.
Sawa. Anjella, jina lako limekuwa kubwa and of course unategemewa miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanazungumzwa sana. Wewe hauhitaji kuwa na wapambe ambao wanakuzungumzia.
Wapambe kama wapambe lazima.
Machawa lazima uwe nao.
Yes, lazima wawepo.
Kwa still bado nao hao.
Wapo.
Unafurahishwa na kile ambacho wanakiongea juu yako wewe?
Ah, kwa sababu ni hawatukani, hawaongei lugha ambazo hazifai. Mimi kama mimi nafurahia kuwaona wakinishabikia pia. Yes.
Okay, sawa. Hebu tuambie kuhusu Briana. Ni official kweli shemeji yetu Briana kwa Harmonize?
Kwa jinsi tunavyoona hata mimi naona hivyo hivyo.
Oh. Hujabahatika kuongea naye labda kwenye simu kivyovyote vile?
Bado nadhani wote tunamsubiria leo tumuone wote.
Wewe mwenyewe pia unamsubiri Briana.
Yes.
Unapomwona Briana ndio kama shemeji yetu official, unafikiri anawazidi ambao kaka alipita nao nyuma?
Sitaki kesi mimi.
Eh?
Sitaki kesi.
Basi njoo tumalizie Anjella. Lakini ni mzuri.
Yeah, peace ya kwenda.
Amazing. Okay, hebu niambie, nowadays kumekuwa kuna mabifu na kama anazidi kupamba moto. Haya mabifu Anjella unafurahishwa nayo?
Sidhani kama kuna mtu anafurahishwa na mabifu. Mimi hapana.
Unatamani siku moja hivi vitu vimalizike, umwone bosi wako akifanya collaboration kama na kina Alikiba, kina Diamond tena kama zamani?
Sijajua yeye, lakini kwa sababu wote ni wasanii na wish pia kitokee kitu kama hicho.
Okay.
Yes.
Sawa. Ni mpaka hivi sasa kwa ukubwa ambao uko nao, ni kitu gani haukipendezi nacho kutoka kwa mashabiki zako?
Kiukweli, unajua mashabiki ni watu ambao siwezi kusema hiki sikipendi kwao, hiki nakipenda, hapana. Ni watu ambao wa mchanganyiko, ni tabia tofauti. Kwa hiyo kwa lolote wakiniongelea, wakisema kwamba umeniongelea vibaya, umeniongelea vizuri, mimi siwezi kusema nimependa au sijapenda, kwa sababu wao wakiniongelea iwe vibaya iwe vizuri, ndio wananifanya mimi nizidi kuongeleka na kuto kuisha katika masikio ya watu. Kwa hiyo mimi nawakubali.
Siku hizi umekuwa ni mtu ambaye umechaluka kwenye fashion. Hii style yako ya kiatu inakuwaje? Unahitaji Anjella? Huko ni mwana umepiga Air Force, Vol 1, huko tumepiga kinaitwaje kichwa upande huu?
Cha kijeda.
Kiatu cha kijani. Hii style inaitwaje Anjella? Inaitwaje hii style ya Anjella? Tuitaje? Nusu mpole, nusu mjeshi.
Ngoja nikagoogle.
Au nusu raia, nusu mjeda.
Yeah, si unajua tuko jeshini babu.
Kwa niambie maandalizi yako ya leo ku perform hapo yanakuwaje kwaje?
Nimejiandaa kwa ajili ya mashabiki zangu. Lakini pia ningependa kuambia tu mashabiki zangu kwamba wasichoke kusimama hapo waliposimama, wasubirie mpaka tumalize. Maana wasanii wote wamejipanga kiukweli. Yes.
Sawa. Hivi Anjella bado yuko single?
Sana. Bado sana nipo.
Ni kwamba hawatokei au?
Sijaamua tu. Nataka nifanye kazi.
Harmonize waga na kushauri kuhusu mahusiano kwamba muda huu uingie katika mahusiano au no?
Kwanza ushauri wake mkubwa kwamba nikiingia kwenye mahusiano niwe makini. Nisije nikaharibu biashara. Unajua nikiteleza kidogo biashara yangu inakuwa imeyumba. Kwa hiyo ni anasisitiza tu kuwa makini.
Sasa sawa, kwa jina ambalo ulikuwa nalo pengine bado kweli Anjella ndio tumekosa ule ambaye tukiwa na stress na tuliwaza.
Inaniliwaza Bible. Bible ndio inayoniliwaza mimi.
Kwa hiyo Bible ukisoma unakuwa unajiliwaza Anjella.
Yeah, unajua ukiwa na stress zako, ukiwa na mawazo yako huko, unajua maisha yenyewe ndo haya. Wewe ukishikilia tu mstari mmoja ambao unakupa moyo, mwenyewe roho yako inakwambia da, lakini kweli.
Kwa hiyo alafu nakumbuka last time niambia you are still virgin, bado still virgin.
Ndiyo sasa mimi sijaingia kwenye mahusiano. Inatokaje yani?
Kwa hiyo tusubiri mpaka ndoa.
Hapo ndo sijajua, lakini tuombe uzima.
Hebu niambie Mama Anjella kule nyumbani sasa hivi, Mama Anjella ana mbwembwe gani Mama Anjella juu ya mwanae Anjella?
Sana sana tu star kama umempa mateso na yeye naye kama kawa star yani akipita unajua ile watu kumwongelea, anakuwa kama anasikia aibu ile kila mtu akutazama, hauna uhuru. Kwa hiyo kwa kiasi fulani anajivunia na kwa kiasi kingine inabidi yani anaishi kwa kujificha ficha. Ni apendi ile watu wanapomtazama tazama nini, kunyosha vidole nini, apendi. Yes.
Okay, sawa. Anjella, swali la mwisho kwako. Kumekuwa kuna negative comment, baadhi ya watu wakicomment albamu ya Harmonize sio nzuri. Na miongoni mwa wasanii ni kama Baba Levo. Kwako wewe albamu ya boss wako unaionaje?
Mimi album kali. Mimi album naiona kali. Kali sana.
Compare albamu zote ambazo zimetoka mwaka huu. Ukilinganisha na albamu zote ambazo zimetoka mwaka huu.
Mimi naiona kali. Kusema kwamba albamu zote zilizotoka mwaka huu alafu nichague, no, lakini albamu ya Boss wangu kiukweli mimi nimeisikiliza ni kali. Yeah.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako Anjella.
Asante.
Sema sasa ungetumalizia bana, mimi je sijalizika na hii style ya kiatu. Anjella bana, ungetupata jina bwana.
Tafuta na nilio.
Nani stylist wetu nani? Je, atakuwa eh? Kwa jina akatuambia tuvae hivi leo. Haya bwana Anjella, shukran sana.